Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mimi ndo Somo wa Bi Aisha, lakini niko sambamba na wali wangu ambao na sasa hivi naona ni masomo. Bishara toka mbele, Husna Watenya toka mbele, Mwanaisha toka mbele, Mariamu pia kama upo toka mbele. Hao ni wali wangu, lakini na wao sasa hivi pia ni masomo, wanaalika wali, wanawapa maana wali. Mkiwahitaji kuwafundia watoto wenu maadili mema ya kwenda kwa waume, mtachukua namba zao za simu. Masomo
Nimekutana na somo yake Aisha, mama yangu hapa. Habari yako?
Nzuri baba.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Mzima.
Mimi nashukuru Mungu.
Hebu kwanza tuambie, somo kazi yake kubwa ni nini hasa kwa mwali?
Somo kazi yake kubwa ni kumpa maadili bi harusi ya kwenda kuishi na mumewe vizuri.
Maadili. Kwa hiyo maadili mema.
Maadili mema, jinsi ya kumtunza mume. Maadili yote mema kuhusu kumtunza mume ndo somo kazi yake hiyo.
Kwa hiyo somo yani tuseme kwamba bibi harusi akaenda akavuruga kwenye ndoa, anakuwa amefeli mwenyewe bibi harusi ama somo ndo amekuwa amefeli?
Somo hajafeli, ila inatokana na uelewa wa bi harusi.
Amefeli.
Lakini somo huwa habahatishi. Somo huwa anafanya kweli. Ila unajua binadamu kila mtu na uelewa wake. Kama jinsi una mwalimu unavyomfundisha mtoto darasani, mwingine anakuelewa, mwingine anafanya madudu yake. Ndo hali kadhalika. Lakini somo habahatishi
Vipi kwa bibi yetu ya Aisha? Tunamuonaje kama anaweza akaenda kustable muda mrefu ama
sana, miaka 100 mpaka watazikana.
Bwana wewe.
Kabisa.
Ameniambia ni bibi yake wewe.
Mimi ni bibi yake.
Bibi yake kabisa, mzaa baba mama?
Mzaa baba yake.
Mzaa baba yake. Hivi mama, umekuwa somo kwa mabinti wangapi labda ambao mpaka sasa hivi labda tuseme ndoa zao zimesimama?
Wengi sana, hata 15 wanafika na mpaka leo bado wako kwenye ndoa zao.
15. Na bado upo kwenye kazi hii.
Bado niko kwenye
Unakuwa unalipwa?
nakuwa nalipwa. Naweza nikalipwa na nisiweze nisilipwe. Kama leo unaona nimelipwa, we mwenyewe umeshuhudia.
Bibi yangu nimekuona mama.
Huwezi kufanya kazi isiyokuwa na faida. Kwa sababu yule unomfanyia kazi na yeye ni binadamu.
Yako.
Nzuri.
Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa. Unaniogopa mimi? Mimi sing'ati ujue.
Hapana. Ah, sawa.
Una tabasamu nzuri ndugu yangu.
Asante.
Unaitwa nani?
Amne.
Ah?
Amne.
Bwana, majina ya Kiislamu ni shida.
Amne.
Ame. Sawa, hivi nyumbani kwenu mzazi wako anakubana sana ama anakupa nafasi? Yaani hakubani sana.
Kawaida.
Ni kawaida.
Eh.
Lakini kubana kupo.
Yeah, lazima
Hivi unadhani katika malezi ya mtoto wa kike kwa mzazi, njia ipi ni bora? Kumbana sana ama kumpa nafasi?
kumpa nafasi.
Kwa nini kumpa nafasi? Atapata mwanya wa kulukaluka, kufanya mambo mengi mtaani.
Kwa sababu kumpa nafasi inamfanya anakuwa exposed na vitu tofauti tofauti kuliko kumbana.
Kwa hiyo ukimbana inakuwaje?
Kumbana inakuwa ukimwachia anakuwa kila kitu anataka akifanya at the same time.
Kwa siku ile moja.
Yeah.
Chance, inaitwa golden chance. Kuona kama vile unaenda Nigeria ndugu yangu. Siku si nyingi.
Nikipata nafasi nitaenda.
Tuambizane basi tupiane na ticket hizo.
Usijali.
Shemeji yako umemjuaje?
Nimemjua. Nilikuwa naongea naye kwenye simu, highs hivyo.
Ushawahi kumuona kabisa hivi live?
Hapana, kwa sababu yupo nje.
Hujawahi kumuona live?
Sijawahi.
Lakini mbona dada yako anasema kwamba anakujaga Tanzania huko au kaniongopea?
Anakujaga, lakini hata kama akija sio rahisi mwenyewe kumjua, maana most of the time pia mwenyewe sishindi nyumbani, nakuwa niko Arusha.
Tuambie wewe sasa unajiona kama mwaka gani hivi? Tusubiri na yeye kwako.
Bado sana, kama miaka 10 ijayo.
Bado sana. Miaka?
10 ijayo.
Una miaka mingapi sasa hivi?
20.
Sasa mpaka miaka 10 ijayo 30 ndugu yangu. Kwa nini mbona usimalize mapema hapa?
Mungu akijalia huko mbeleni.
Asante sana.
Haya.
Bi nani? Amni.
Amne.
Ukija katika familia za Kiislamu bana, kukutana na ngozi ya mtume kama hivi ni kitu rahisi sana. Habari yako?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Yusra.
Yusra, we mzuri. Ndugu yenu, hebu kwanza niambie katika ukoo wako, katika familia yako kuna wazuri wangapi?
Asante.
Niangalie kabisa tuitane wanaume.
Peke yangu. Peke yangu.
Peke yako ndo mzuri ukoo mzima? Jamani, mbona kama anabania wenzake nafasi?
Kweli.
Yusra, wewe nyumbani kwenu mzazi wako alikwambia mwisho saa ngapi kurudi nyumbani?
Saa 1.
Mwisho saa 1. Kwa nini hajakwambia mwisho saa 2 ama saa 3?
Kutokana na maadili tuliolelewa, Kwa labda wazazi wanahisi
Njia ipi nzuri katika kumlea mtoto wa kike? Kumbana sana ama kumpa nafasi?
unatakiwa umpe nafasi. Kumbana unaweza kumbana, lakini mtoto wa kike anajilinda mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa umpe nafasi.
Kumpe nafasi ya kufanya matukio ya ajabu.
Sio ya ajabu.
Kumpe nafasi.
Yaani usimbane sana wala usimwachie sana.
Bi Aisha amependeza sana, hongera.
Asante.
Mzima.
Mzima.
Bwana, hebu kwanza tuambie maandalizi yako kuanzia asubuhi yalikuwaje? Pressure kidogo ilikuwaje? Nipe kidogo experience.
Ya kwa kweli kwa sababu shughuli kama hii huaga hainaga experience, kwa hiyo unakuwa una panic kwa mara ya kwanza. Ya, lakini nimechukua video shooting nini kabla ya kuja ukumbini, kwa hiyo kidogo imenifanya nione kwamba ni shughuli ya kawaida.
Ndio.
Ya, kwa hiyo
Samuel, mpaka sasa hivi umejifikiriaje baada ya shughuli yako mpaka sasa imemalizika send off yako?
nimejisikia furaha kwa sababu ndugu zangu wengi sana wamekuja. Wameitikia wito na wameshiriki kwenye kila kitu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nina furaha sana.
Basi toa neno kwa somo, na maana nilikuona na somo yako, mtu na somo yake. Niambie.
Somo yangu kusema kweli namshukuru, alikuwa yuko pamoja na mimi kuanzia mwanzo kabla ya hii shughuli mpaka sasa hivi, kwa sababu pia ni bibi yangu. Kwa hiyo huwa tupo karibu sana zaidi ya yeah.
Bibi yako kumbe. Okay. Hebu kwanza tuambie, handsome boy wako, mume wako mtarajiwa, anaitwa nani na mlikutanaje?
Okay, mume wangu anaitwa Ikechukwu kutoka Nigeria, ni Muibo. Tumekutana wakati nasoma niko India. Yeah. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni mfanya biashara na mimi nilikuwa nikisoma.
Hebu tuambie kwa ajili gani leo hajafika katika send off yako, imekuwa kidogo kama ya utofauti hivi.
Hajafika kutokana na changamoto za usafiri. Ya, kutokana na tu vibali vya usafiri hivyo, lakini ilikuwa afike kwa sababu tu ni nchi tofauti na kuna changamoto za mtu ambaye yuko mbali tofauti na ambaye yuko hapa Tanzania. Kwa hiyo tumezielewa hizo changamoto, tumezichukua, ndio maana tumeendelea na shughuli yetu kama kawaida.
Wewe ni lini ambaye atafika hapa na sherehe yetu inafanyika lini?
Sherehe yetu inapangwa kufanyika baada ya wiki mbili, nashukuru Mungu, lakini tarehe bado haijawa maalum. Lakini baada ya wiki mbili tunafanya akdi
Hapa hapa Tanzania.
hapa hapa Tanzania.
Kwa hiyo unataka kuniambia baada ya ndoa kumalizika unaondoka nchini ama bado utaendelea kubaki nchini?
Kwa sasa kusema kitu chochote kile, lakini nategemea tutakuwa tuko hapa.
Hebu kwanza usiniongopee kama unavyojiangalia hivi, atakubali kuacha nchi yake aje hapa?
Ya, naweza kukubali kwa sababu ni mfanya biashara, mfanya biashara anafanya biashara kokote pale. Kwa hiyo
Eti nikuulize swali hili moja. Katika malezi ya mtoto wa kike kwa mzazi, njia rahisi ni ipi? Kumbana sana ama kumpa nafasi?
kumpa nafasi.
Kwa ajili gani kumpa nafasi? Sio atapata mwanya mzuri wa kufanya mambo yake na kuruka.
Saa nyingine kuna vitu ambavyo hawezi kuvipata kwa mzazi. Akiwa huru kuna makosa ambayo anaweza akajifunza. Watu tunajifunza kutokana na makosa. Sio lazima kwamba nasema tufanye makosa, hapana, lakini kuna vitu ambavyo lazima utajifunza kupitia yale makosa. Kwa hiyo, asante.
Asante sana. Nikuache Bi Aisha uende kupumzika.
Asante.
Asante sana. Bwana, ndivyo hivyo nimemalizana na Bi Aisha leo katika usiku wake mzuri kabisa wa send off ambayo imefanyika leo hapa katika ukumbi wa Highland. Bwana, Tabata imekuwa imeshine sana katika siku yake hii leo. Cheni TV tumekuwepo hapa sherehe yako kuweza kukupa matukio yote mwanzo, kati na mwisho. Nyuma ya kamera ni Hamisi Machora ndio ananifanya niweze kushine kama hivi. Mimi naitwa Chikao. Facebook, Instagram na Twitter unaweza kutufuata kama Cheni TV, alafu unaweza kuwa unyama zaidi.